Tumebahatika kuweza kuzitizama historia mbalimbali, lakini siku ya leo nadhani ni siku poa sana kwako, kwangu pia ni siku nzuri. Siku ya leo nakuletea historia fupi ya mkali wa komedi duniani anayefahamika kama Mr Bean. Jina lake ni maarufu sana ulimwenguni, ni maarufu sana kwa jina la Mr Bean, lakini jina lake halisi anaitwa Rowan Atkinson, aliyezaliwa siku ya tarehe 6 Januari ya mwaka 1955 huko katika nchi ya Uingereza. Inawezekana ukawa unamfahamu Mr Bean ama uliweza kumtizama katika clip ndogo ndogo, lakini ni mmoja kati ya wachekeshaji ambaye anaelekeana sana na Charlie Chaplin, ambaye pia naye anachekesha, anaweza akakuchekesha bila hata kuzungumza. Kitu usichokifahamu, Mr Bean ni mmoja kati ya watu walioweza kusoma shule moja na waziri mkuu wa Uingereza anaitwa Tony Blair. Ndiyo, na kweli tena walisoma darasa moja katika shule ya Durham Chorister huko nchini Uingereza, ambapo watu wengi wanamtizama Mr Bean kwamba ni mtu ambaye anachekesha tu na taaluma yake inawezekana ikawa ni ndogo sana. Ni tofauti sana na nchi nyingi za Afrika na nchi nyingi duniani. Mchekeshaji anadharaulika, anaonekana ni mtu ambaye kazi zingine zimemshinda, ameamua kukimbilia comedy ama ameamua kukimbilia uigizaji, lakini si sawa kwa Mr Bean. Huyu mwamba taaluma yake ni mhandisi. Aliweza kuchagua kusomea fani aliyoweza kusomea baba yake mzazi ambaye pia ni injinia. Alihitimu shahada ya uzamili katika chuo kikuu cha Oxford huko nchini Uingereza. Lakini yeye hakuhitaji kwenda kuitumikia fani yake ya uhandisi wa umeme, bali aliamua kuingia kwenye sanaa ya vichekesho. Kabla ya kuitwa Mr Bean alikuwa akitumia jina la Mr White. Baadaye aliweza kubadilisha na kuwa Mr Cauliflower. Je, unafahamu kwamba Mr Bean ametokea katika filamu ya James Bond iliyochezwa na Sean Connery inayojulikana kwa jina la Never Say Never Again ya mwaka 1983, na filamu hiyo ndiyo filamu ya kwanza iliyoweza kumtoa na kuweza kumtambulisha Mr Bean akaweza kuonekana ulimwenguni. Humo Mr Bean aliigiza kwa jina la Nigger Small Fucket, ambapo mwaka 2001 Mr Bean aliweza kutembelea moja kati ya nchi zinazopatikana Afrika ya Mashariki. Nchi hiyo si nyingine ni nchi ya Kenya. Mr Bean alikuwa yeye pamoja na familia yake walienda nchini Kenya kwa ajili ya kuweza kuitembelea, wakiwa kwenye ndege aina ya Cessna 202 aircraft iliyokuwa ikitoka Ukunda kuelekea Nairobi. Aliyekuwa rubani wa ndege hiyo aliweza kupoteza fahamu, ndipo Mr Bean aliweza kushikilia usukani na kuweza kuiongoza ndege hiyo hadi pale rubani alipoweza kuamka. Rubani alipoamka aliweza kuongoza ndege hiyo hadi alipoweza kufika pale Wilson Airport Nairobi. Hivyo Mr Bean aliweza kufanikiwa kuokoa maisha yake na familia yake, japokuwa hakuwahi kuendesha ndege hata siku moja. Yeye na mkewe Sunetra Satri walifunga ndoa mnamo mwaka 1990 na kufanikiwa kupata watoto wawili, Benjamin pamoja na Lily. Lakini ilipofika mwaka 2015 Mr Bean aliweza kutalakiana na mkewe. Naam, iko hivyo. Na hayo ndiyo machache tu kuhusu Rowan Atkinson maarufu kama Mr Bean, mwenye utajiri wa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 130. Lakini inawezekana ukawa unajiuliza kwa muda mrefu aliyeweza kukaa kimya, hajaweza kuigiza filamu yoyote ile, ukahisi labda Mr Bean ameweza kuachana na filamu, ameweza kustafu. Hapana, si kweli. Siku za hivi karibuni Rowan Atkinson ama Mr Bean aliweza kutoa filamu inayofahamika kama Man and Bee, ikiwa inamaanisha mwanaume na nyuki. Katika filamu hiyo Mr Bean ameweza kurudisha nadharia yake ya ucheshi na kuweza kuwaonesha dunia kwamba mimi bado sijazeeka, bado nina uwezo mkubwa sana wa kuigiza. Na kweli alichokifanya humo, ukiitizama filamu hiyo kamwe utaishia kucheka tu na kufurahi. Huyo ndiye Mr Bean, mkongwe wa uigizaji ama mkongwe wa kuigiza filamu za kuchekesha ambaye kamwe hajawahi kuchosha katika macho na masikio ya binadamu. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo ni kushukuru sana ulikuwa nami, lakini tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala mbalimbali kila siku. Hii ni Bongo Star Media.